Tumemwona Bwana kwenye madhabahu hii akitufundisha, akituelekeza, na kila madhabahu ilipotoa sauti yake tumemwona Bwana akituhamisha na akitupa haki zetu. Haleluya. Tumesikia ya kwamba ni wiki ya kurudishiwa kila kilichoibiwa kwenye maisha yetu. Ni kweli kuna watu wengi mmeibiwa. Haleluya. Umetekwa, umenyang'anywa. Haleluya. Kwenye Yohana 10:10 Biblia inasema mwizi haji ili aibe. Haleluya. Yohana 10:10, lazima turudishiwe. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie leo lazima nirudishiwe. Unaweza ukaibiwa afya yako, lakini kwa neno la kinabii lazima afya yako irudishwe. Haleluya. Biashara yako inaweza ikaibiwa, lakini kwa neno la madhabahu hii lazima biashara yako irudi maradufu. Kuna watu umepoteza kazi. Haleluya. Umeibiwa. Amen. Lakini Bwana atarudisha kampuni kubwa katika jina la Yesu, na mmiliki utakuwa ni wewe. Sema inawezekana. Ehe.
Biblia inasema Yohana 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Haleluya. Pige Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mwizi anapokuja mahali popote, kazi yake ni kuharibu. Haleluya. Kwa sababu mwizi akitaka kukunyemelea lazima kuna mahali aharibu. Kama anaingia ndani lazima ataharibu mlango au dirisha. Kama anataka kukunyang'anya pochi yako, kuna njia nyingi anaweza katumia kwa ajili ya kukuataki. Haleluya. Lakini Kristo anasema yeye alikuja ili sisi, mimi na wewe, tuwe na uzima. Tena tusiwe na uzima tu, tuwe na uzima tele. Haleluya.
Amen.
Yaani kila kitu ni plus. Haleluya. Multiplication. Haleluya. Kila kitu ni mazidisho. Yaani sio uzima tu. Haleluya. Anaposema uzima tele, ikiwemo afya, ikiwemo mafanikio, ikiwemo biashara nzuri, ikiwemo utajiri na heshima yako kurudi, ikiwemo kumiliki ardhi yako. Haleluya. Nataka tusome wote Samueli wa pili ile sura ya 6. Tusome wote. Samueli wa pili sura ya 6. Anza kusoma mstari wa kwanza. Karibu. Wote. Ehe.
Mstari wa kwanza. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli.
Nimesema tusome wote. 1 2 3. Amna. Msome wote. Kwa nini hamjaja na Biblia? Someni. Ehe, twende kazi.
Mstari wa kwanza. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Mstari wa pili. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye kutoka huko sanduku la Mungu.
Taratibu basi, spidi sana. Ehe, twende.
Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala ya Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana wa majeshi.
Tuanze moja. Ehe.
Mstari wa kwanza. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000.
Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala ya Yuda, Ili kulipandisha katika huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana wa majeshi, akaaye juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakatoa katika nyumba ya Abinadabu aliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo, kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga wa Nakoni, Uza akanyosha mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu alimpiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peresi Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mji wa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi-Edomu Mgiti muda wa miezi mitatu. Naye Bwana akambarikia Obedi-Edomu na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obedi-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akaleta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi-Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi akawa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume na kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani kwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje akaenda kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani?
Akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo, ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu, asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwaje mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli? Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Baba Mungu, tunakushukuru kwa neno lako. Libariki tunapozungumza, Bwana, likatupe manufaa. Haleluya. Unaweza ukaona ni hadithi. Haleluya. Ni story nzuri, inaeleweka. Haleluya. Nataka uone kitu cha msingi sana. Hapa naweka msingi tu, baba anakuja. Amen. Kwa hiyo tunamuona jinsi ambavyo Daudi alivyokuwa anahangaika kwa ajili ya sanduku la Bwana. Haleluya. Kuna watu kwenye maisha yetu tunalo sanduku la Bwana. Haleluya. Lakini ndani ya sanduku la Bwana, je, kuna nini? Amen. Ndani ya hilo sanduku kuna nini? Fanya sanduku la Bwana ni wewe ambaye uko kwenye madhabahu leo. Lazima uamini ya kwamba ndani ya sanduku la Bwana kuna nguvu za Bwana. Daudi alijua, na ndiyo maana wakati analifuata sanduku la Bwana hakuwa ameenda amelegea legea. Haleluya. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Hakwenda akiwa amenuna. Haleluya. Unapoingia nyumbani mwa Bwana lazima uingie ukiwa na shangwe, ukiwa na furaha, ukiwa na amani, ukiamini ya kwamba chochote Bwana anachofanya kwangu ni Bwana amefanya. Haleluya. Mathalani tu niko kwenye madhabahu. Ndio maana Daudi wakati wamelichukua sanduku la Bwana hakuwa amenyamaza pamoja na ufalme wake, lakini alimjua Mungu wa kweli. Biblia inasema Daudi alicheza sana, alirukaruka. Ndio maana tunapokuwa mbele za Bwana, wewe hata ukinidharau mimi hainihusu. Ninachojua ni kwamba nitamwabudu Bwana Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na nitazungumza neno lake sawa na atakavyonijalia kutamka. Haleluya. Tatizo ni kujiamini. Haleluya. Mimi najiamini ninachokifanya kwako, na ninaamini kabisa kwamba leo mzigo uliokuja nao hata kama ni mzito kiasi gani utaondolewa. Maumivu uliokuja nayo, naamini hata kama ni maumivu kiasi gani yataondoka. Tena sio kwa kuwekewa mikono, kwa neno tu. Haleluya. Amini, Mungu anatenda. Mungu wa urejesho atakurejeshea. Kila kilichopotea kwako kitarudishwa. Daudi aliposikia taarifa ya kwamba sanduku la Bwana tangu amelipeleka kwa Obedi, Obedi amefanikiwa. Haleluya. Kumbuka yule mwingine alikufa kwa sababu alilichezea hekalu la Bwana. Unapochezea madhabahu ya Kristo, Mungu lazima akuue. Haleluya. Unaweza usife kimwili, lakini kiroho umekufa. Ndio maana afya yako, kila hali ya hewa inapobadilika inaendana na wewe tukio.
Korona ilipita ikakupitia, bahati Mungu ana shida na wewe akakuponya. Haleluya. Homa zinazokuja na hali ya hewa, wewe upo hospitali kila siku. Haleluya. Tunalichezea sanduku la Bwana. Haleluya. Obedi alivyoona sanduku la Bwana limeingia kwake, Mungu akambariki maradufu. Haleluya. Mpaka watu wakaona wivu, mpaka mfalme mwenyewe akaona wivu. Baada ya kupata tu taarifa kwamba Obedi amefanikiwa pamoja na familia yake, mfalme alifata sanduku la Bwana. Haleluya. Naomba Mungu watu waone wivu kwa ajili yako, jinsi Bwana atakavyokufanikisha. Amini, kila Mungu anapoingia kwenye mji wako kuna baraka, kuna mafanikio, kuna kicheko, kuna kuinuka, kuna ndoa mpya, kuna mafanikio na baraka tele. Watoto wako watainuliwa na kuzidi, kwa sababu sanduku la Bwana liko kwako. Haleluya. Mfalme aliposikia kwamba Obedi amefanikiwa na utele, alikimbia akalifata sanduku la Bwana. Lakini Biblia inasema Daudi alikuwa mjanja sana mbele za Bwana. Alijua namna ya kuingia mbele za Bwana, alijua namna ya kumtolea Bwana, alijua namna ya kutubu mbele za Bwana, alijua kushuka mbele za Bwana, alijua namna ya kuugusa moyo wa Mungu. Haleluya. Hakujali. Alipofika, Biblia inasema kwanza, kitu cha kwanza alianza kusmaili mwenyewe, alafu Roho wa Bwana akafurika kwa Daudi. Daudi akaanza kucheza. Hebu waza, mfalme anacheza. Haleluya. Mbele ya sanduku la Bwana. Waza, Joakimu yuko hapa madhabahuni anacheza mpaka watu wanashangaa, anafungua hadi shati, anabaki na vesti, si utashangaa? Kwenye uwepo wa Bwana hakuna kushangaana. Kila mtu anatakiwa afanye anavyoweza. Ndio maana unaweza kupiga makofi, ndio maana unaweza kupiga vigelegele, ndio maana unaweza kupiga magoti, ndio maana unaweza kusujudu. Hakuna anayeelezwa. Nguvu ya Bwana ikishuka ni vyovyote vile. Haleluya. Daudi kitu alichofanya wonderful. Haleluya. Biblia inasema kwanza walivyolinyanyua tu lile sanduku la Bwana, kitu cha kwanza wakati wanapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ile ya sita, Daudi akakumbuka sijafanya jambo. Haleluya. Biblia inasema ile hatua ya sita tu Daudi akamchinjia Bwana. Kuna baraka zinakuja kwako. Lazima ukumbuke madhabahu ya Kristo. Lazima ulete dhabihu mbele za Bwana. Lazima uje umchinjie Bwana sadaka hapa. Haleluya. Kama mtu anaweza kuchinja mwanae wa kwanza wa kuzaa ambaye atarithi kiti chake cha enzi kwa mizimu, vipi wewe? Kama mchawi anaweza kumtoa sadaka mwanae, vipi wewe unayekaa unashangaa tu? Haleluya. Daudi akakumbuka kuna kitu sijafanya. Pamoja na baraka, pamoja na Roho wa Bwana kuwa juu yangu kwa wingi, pamoja na ufalme wangu, nahitaji kufanya jambo kwa Bwana. Akamchinjia Bwana ng'ombe na vinono, huku akiwa anacheza, vinanda vinaimba, vinubi vinaimba, santuri zinachezwa, ngoma za kila aina. Daudi anarukaruka. Haleluya. Wakalifikisha sanduku la Bwana. Kumbe kubeba kitu cha kiungu kuna gharama, mzee wangu Makaro. Haleluya. Kuna kucheza, kuna raha, kuna furaha, kuna amani. Ukiwa na Mungu una amani. Haleluya. Chochote unafanya unasikia amani. Unataka kutoka unasikia amani. Haleluya. Haleluya. Daudi akamchinjia Bwana vinono.
Sanduku lilipoingia tu kwenye mji wake, Biblia inasema bado Daudi alimtolea Mungu dhabihu, akachinja, huku akiwa wanaendelea kucheza kwa furaha kwa sababu Mungu ameingia nyumbani kwake. Haleluya! Naomba Mungu akupe hiyo roho ya kumshangilia Bwana kila wakati. Moyo wako ufurahi, wewe sio wa kulia tu. Haleluya! Hata pia Ayubu alisema kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Haleluya! Wakati wa kuomboleza na wakati wa kutokuomboleza. Ni wakati wa kucheka sasa. Ondoa udhaifu wako, sema inawezekana. Daudi hakujali ufalme. Unatakiwa uondoe ulichonacho wewe. Fanya hauna chochote mbele za Bwana. Unapokuja mbele za Bwana, njoo wewe umwabudu Bwana mwenye vyote, alafu utampata Yesu. Usiangalie pochi yako, mwangalie Bwana. Usiangalie akaunti yako, mwangalie Bwana. Haleluya. Kuna neema, kuna baraka. Mkewe Mikali, binti mfalme, mtoto wa Sauli, akawa anachungulia dirishani, anamuona mumewe anavyofanya, akadharau moyoni mwake. Mimi hainihusu. Haleluya. Ninachojua nitamhubiri Kristo. Haleluya. Akamfyonza, akamdharau. Unapokuwa mbele za Bwana, kuna watu wanakudharau. Wanapokuona unapita na Biblia yako, wanakudharau. Kila siku mzee Veda kanisani. Bwana, sisi leo tunatamani kuja kwako, lakini huu mzee hatumkuti. Kila siku anajifanya wana Mungu. Wewe una Mungu. Haleluya. Wao waseme wasiseme, lakini mathalani umemjua aliye mwamba, aliyekuokoa ni Yesu peke yake. Utamtazama yeye. Haleluya. Daudi akaendelea kucheza, nguo zake zikaanza kupeperuka. Hakuangalia nguo, maana alivaa naivera kama nguo za Kimasai, si unajua anaweza kucheza nguo ikakaa vyovyote, lakini yeye hakuangalia nguo, hakuangalia lipstick, hakuangalia wanja, hakuangalia nywele zake. Alichoangalia ni kusudi la Bwana. Haleluya. Lazima tunapokuja kwa Bwana chochote kinaweza kutokea. Uamini uko kwenye madhabahu ya kinabii. Haleluya. Hilo neno usisahau. Haleluya. Haleluya. Abiba umekuja? Hajaja. Haleluya. Amini uko kwenye madhabahu ya kitume na kinabii. Lolote, lolote, lolote linaweza kutokea. Haleluya. Daudi hakupanga kwenda kufata sanduku, lakini ndani yake akasikia mzigo wa kulifata sanduku. Haleluya. Na alicheza. Wakati mkewe anamshangaa na kumdharau, wakati anarudi nyumbani mwake, Biblia inasema alirudi akiwa na sadaka kwa ajili ya kugaia watu wa nyumbani mwake, ikiwemo mkewe Mikali. Lakini alivyopokelewa ilikuwa tofauti. Haleluya. Mikali anamwambia, hivi wewe unajielewa kweli? Lazima uelewe kwamba niliye naye ni nani. Mimi najua niliye naye. Haleluya. Najua ni nabii, najua ni mtume, najua kazi zake, najua Mungu anamtumia, najua anaweza kufanya chochote, hata aibu impate, lakini mathalani ili kwa faida yako kuna Mungu. Haleluya. Siwezi kudharau. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nikija hapa najua kuna nini kinakuja nyuma. Haleluya. Kwa hiyo ninaposema leo ni siku yako, hakikisha umeandaa moyo wako kupokea. Kilichoibiwa kinarudishwa maradufu tena zaidi. Haleluya. Mikali alipomdharau mfalme, Mfalme hakuongea neno ovu. Yeye alimwambia hivi kwamba wewe unaweza ukanidharau, lakini wafanyakazi wangu waliniona dhaifu ila nikiwa mbele za Bwana. Haijalishi kwamba nilifanya kituko kiasi gani, mathalani niko tu mbele za Bwana, haijalishi, lakini nitaheshimiwa na wao hata wewe ukinidharau. Haleluya. Biblia inasema Mikali alikuwa tasa tangu wakati ule mpaka kufa kwake. Sasa waza wewe ulio kwenye hii madhabahu, unaposimama kumzungumza nabii baba yako wa kiroho, nini kinakutokea? Utasa. Haleluya. Unaweza usione leo ukoma, lakini kwenye maisha yako kila unapopambana na kupigana hufanikiwi. Huoni baraka. Wewe ni wakulia tu. Haleluya. Chunga kinywa chako. Haleluya. Amini ya kwamba uko kwenye huduma ya kinabii. Haleluya. Na kama ni madhabahu ya kinabii, amini Mungu aliyoko hapa sio Mungu wa kuchezewa. Haleluya. Haleluya. Mikali akadharau. Haleluya. Wangapi ni wakoma katikati yetu? Kwa macho ulimuona Mikali akiwa amevaa vazi la kimalikia, lakini ndani yake kuna ukoma, kuna kutokuzalisha. Hakuwa na mtoto tangu wakati huo. Maana yake hata furaha kwa mumewe hakuiona, kwa sababu alimharibu Mungu anayestahili. Haleluya. Kama uko hapa, amini kabisa hii madhabahu usiichezee. Haleluya. Mtu akimtaja mchungaji wa mahali hapa kwa neno ovu, mwambie tafadhali usinipunguzie mwendo. Haleluya. Nilikueleza kwamba kiunabii kila kilichoibiwa kwa neno la kinabii huwa linarudi. Tulimuona yule mwanamke tajiri aliyekuwa ameelezwa na Elisha kwamba wewe Mshunami unataka utendewe nini? Akasema mimi sina nachotaka. Uombe wa nini kwa mfalme? Sina, kwa sababu nina kila kitu. Unaweza ukawa una kila kitu lakini hauna kitu. Haleluya. Ni heri uwe na Mungu. Haleluya. Ndio Gehazi akamwambia hana mtoto huyu. Nabii akasema majira kama haya mwakani utapakata mtoto. Kwenye hakuna mtoto neno linatokea. Kwenye kanisa la kinabii tumeambiwa tutarudishiwa haki zetu, tutarudishiwa baraka zetu, tutarudishiwa mafanikio yetu, tena dabo dabo. Kwa nini tusipokee? Yule mwanamke alibeba mimba, akubeba mimba, alizaa kuzaa. Cha kinabii huwa hakifi, hata kikifa nabii anaishi. Zungumza juu ya kile jambo la kinabii, lazima liinuke kwa upya. Haleluya. Mtoto baada ya muda alikufaga. Haleluya. Mwanamke akawa na hekima, akakumbuka nabii alisema, na mimi nilimkania. Akasema, Bwana usiniambie uongo. Haleluya. Mwanamke akampandisha mtoto kwenye chumba cha kinabii. Haleluya. Chochote kilichokufa kwako lazima uje kwa nabii, analo jibu la kufufua. Haleluya. Nini kimekufa kwako? Haleluya. Mtoto amekufa, mama analia kwa ndani, lakini ana imani. Kama nilikuwa sina wazo la mtoto, wazo likatoka kwa nabii kwamba utachukua mimba utazaa mtoto. Sikuwa na wazo, wazo likatokea na mtoto akazaliwa. Mtoto amekufa, nabii yupo, kwa nini simwendee? Haleluya. Mwanamke akatandika punda, akakimbia kwa nabii, akasema sikuachi wewe, Wewe ndio mwenye jibu langu. Unapokuja kwa nabii Joakimu, chochote kilichokufa wewe rudi kwake, mwambie wewe ndio ulitamka, naomba urudishe. Haleluya.
Amen.
Gehazi alipofika mtoto hakuamka, akarudi akakutana na Elisha mwenyewe anakuja. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni wakati wa nabii kuja kufufua maisha yetu, kufufua kile kilichokufa kwetu. Haleluya.
Amen.
Kitu alichofanya walipofika, mwanamke akaambiwa tulia hapo, akaingia juu akazungumza na Mungu. Haleluya. Haikuwa rahisi. Mtoto akapiga chafya mara 7. Elisha akamuinua mtoto akampeleka kwa mama yake. Nini tunahitaji ambacho kimeshindikana kwako? Yuko nabii. Haleluya.
Amen.
Chochote atakachotamka ni Mungu ametamka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mathalani tu kimetoka kwenye madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutamuona Bwana leo. Sema tutamuona Bwana leo.
Tutamuona Bwana leo, sio kesho, ni leo, na Bwana ataonekana.
Sio kesho, ni leo, na Bwana ataonekana. Haleluya.
Amen.
Nampenda Mungu kwa sababu anazungumza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Mungu kwa sababu anasema na sisi. Kila siku anazungumza jambo jipya kwetu. Haleluya.
Amen.
Iko neema. Ayubu 42 mstari wa 10. Tusome wote. Naomba mje na Biblia. Nataka niwafundishe kitu cha mazoea. Haleluya.
Amen.
Ayubu,
Ayubu 42 mstari wake wa 10.
tusome wote.
Kisha Bwana wa herufi kubwa akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Mbona msomi? Ehe.
Basi hivyo Bwana wa herufi kubwa akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuhu. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo, Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kuwa na siku na kujawa na siku.
Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akarejesha maradufu pale ambapo pameibiwa kwenye maisha yako. Ayubu tulimsoma jinsi ambavyo mali zake zote ziliisha na bado akawa na ugonjwa ambao ulileta aibu. Hata rafiki zake walikuja kwa ajili ya kumzodoa na kumzomea. Haleluya. Kuna watu mpo hapa, lakini shida yoyote ikikupata Wale watu wa karibu na wewe wanaweza kuja na kuanza kukuchezea na kukuona kama tatizo lako ni wewe umejitakia. Haleluya. Lakini yuko Mungu anaye majibu. Haleluya. Kwenye huu mstari wa 7 Biblia inasema, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkumnena yaliyo sawa katika habari zangu, kama nilivyonena na mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena watumishi wangu. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna mambo mengi Jumanne. Haleluya. Hawa rafiki zake walimnena Ayubu maneno mabaya, yakawa hasira mbele za Bwana. Mungu akawaambia kwamba lazima mumwendee mtumishi wangu Ayubu mkaombe toba kwake. Haleluya. Sasa wewe umemnena nabii wa Bwana, toba yako iko wapi? Haleluya.
Amen.
Leo jioni inabidi tuombe toba kwa Bwana.
Amen.
Yamkini tuliwahi kumnena nabii wa Bwana, ndio maana tunapata haya misukosuko. Hatupati sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu anatupa tu riziki, lakini bado hatujaona heshima zetu, bado hatujaona ule utajiri ambao Bwana alituahidia. Akawaambia mpeleke ng'ombe na kondoo 7 kwa Ayubu. Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu afungashe adui zako, wakuletee wewe mtaji, wakuletee wewe pesa, wakuletee mafanikio, warudishe. Haleluya.
Amen.
Restoration lazima itokee kwetu.
Amina.
Haleluya. Mwende tena mkatoe sadaka ya kuteketezwa. Haleluya.
Amen.
Wakaenda kama Bwana alivyosema. Walipofika na Bwana akawapa maelekezo, akawaambia mtakapokwenda ndipo mimi nitakuwa nimesema naye, atawaombea ili kuondoa ile dhambi ambayo iko juu yenu, kwa sababu hamtafanikiwa mpaka hii dhambi iondoke kwenu, na hiyo dhambi haiondoki bila sadaka ya kuteketezwa. Tutamtolea Mungu nini? Haleluya. Bila sadaka ya kuteketezwa, dhambi hiyo iko juu yenu. Walipofika, walipomtolea Bwana, ndipo Ayubu akawaombea wale rafiki zake, wakarudi katika hali ya kawaida. Naomba Mungu rehema za Bwana zishuke kwetu leo.
Amen.
Kila tulichonena kibaya kiovu kwa watumishi wa Mungu, Mungu atusamehe. Kuna dhambi kwenye ulimwengu wa roho, umechafua anga na hali ya hewa, hatuoni baraka. Kila mtu ananena watumishi wa Mungu kinyume, haikuhusu wewe. Unachotakiwa ni kumwabudu Bwana. Haleluya. Ayubu, Biblia inasema baada tu ya kuwaombea wale watu, Mungu akamrejeshea Ayubu maradufu ya pale alipokuwa. Akashangaa watu wanaleta dhahabu, watu wanaleta ng'ombe, watu wanaleta kondoo, watu wanaleta vitu vya thamani. Ayubu akashangaa ghafla mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa saba. Alafu Biblia inasema watoto wa Ayubu walikuwa wazuri. Hakuja kuwa na mtu mwenye watoto wazuri Biblia yote kama watoto wa Ayubu.
Amen.
Natamani Mungu afanye kwako leo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Natamani Mungu afanye hivyo kwako. Kila kitu chako kiwe kizuri kuliko cha mwingine. Inawezekana. Ni ukamilifu tu mbele za Bwana. Ugonjwa kidogo, yani huyu Mungu, mi naona Mungu hayuko, Mungu ameniacha. Jamani mimi mbona nateseka, mbona siangaliwi, mbona waniletee matunda, mbona sina pesa ya hospitali? Ayubu hakusema hivyo. Hata mkewe akamwambia Ayubu, mme wangu, kufuru ufe, maana mateso haya ni mengi. Ayubu akasema, we huu ugonjwa si zaidi kama Mungu ninayemtumikia. Haleluya. Tunapokuja mbele za Bwana, usiliangalie tatizo, mwangalie Mungu aliyekukusudia leo. Leo tunakwenda kuponywa, kurudishiwa afya zetu. Kila kilichokufa kwetu kinakwenda kurudishwa. Simama kwa miguu yako.